Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli mimi nimeshobokewa vizuri sana na nimeona wazazi mmependeza, wahitimu mmependeza, jamani hongereni sana. Ndugu mkurugenzi mtendaji wa shule za Kaizirege na KEMEBOS, Bwana Eusto Kaizirege Ntagalinda, mzerakene mwenzangu, Ndugu na Bi Elizabeth Kaizirege Ntagalinda, kaimu mkurugenzi, naona uko hapo na umependeza mno. Mheshimiwa meneja wa shule za Kaizirege na KEMEBOS, ndugu Rogers Katiti, naona unacheka jamani, sijui ni kwa sababu amekuwaje. Mimi nitambue uwepo wenu sana kwa kunikaribisha sana hapa katika shule bora. Nimemwona nanili afisa elimu yuko wapi? Aise, hongera jamani, nimefurahi kumwona akifika hapa. Lakini mimi nia yangu ya kufika hapa ni jambo moja tu, kwa ajili ya mahafali ya kidato cha sita ya tatu hapa Kaizirege na KEMEBOS. Mimi niwapongeze wanafunzi nyote na niwaombe na niwaase nyinyi. Sasa tunasema kwamba ni wanavyuo wanaotarajiwa. Wazazi jamani, pigeni makofi. Mimi niwaombe wanafunzi huko waendapo waoneshe picha nzuri ya shule ya Kaizirege na KEMEBOS, shule mojawapo ambayo naweza nikasema it is the only country, I mean the only school in the country. Basi niwaombe vijana, msibweteke, mkienda huko onesheni picha nzuri. Lakini mimi pamoja na mkurugenzi wangu hapa tulikuwa tunaongea jana, akawa anajaribu kuniambia mambo mengi na mimi nikawa natabasamu chini chini, lakini nimpongeze na niwaombe ndugu wazazi, muendelee kuomba na walimu waendelee kumuomba Mungu ili kusudi wakapate kile wanachokitaka. Sasa kwa mfano mzazi kama wa Penuela Lighton akitaka kuwa kwa mfano nanili engineer, sasa mkumbuka na mzerakene mwenzangu hapa. Niwapongeze tena sana kwa kweli, sherehe imenoga na mvua ilikuwa imenyesha kuonyesha kwamba kuna baraka hapa, na huu ni upepo, labda Bwana Yesu anakuja, hamwezi mkajua. Lakini sema huwa najiuliza maswali mengi, imekuwaje shule imeitwa Kaizirege na ndugu yangu hapa ni Bwana Kaleju, labda Bwana Katiti mtani wangu utaniambia. Basi baada ya kuyazungumza hayo, mimi niwapongeze sana na nimeguswa mno, na niwaombe tuendeleeni kumuomba Mungu ili kusudi yale yetu tunayoyataka yakatimizwe kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyo hai. Asanteni sana, nashobokewa mno. Mungu ababere, nashukuru sana.